Kipindi ambacho mmetoka kwa Diamond mlienda kufanya kazi na Marioo and then baadaye mkawa mnafanya kazi na Chino. There was a time kama kulitokea ugomvi kipindi ambacho Chino alifanya sana interview kuzungumza ugomvi wake pamoja na Marioo. Nyinyi wote mliachana na kucheza na Marioo mkaenda kwa Chino. Si unanielewa? And then baadaye sasa hivi inaonekana tena ni watu ambao mnacheza zaidi na Marioo na sio kwa Chino, kwa sababu Chino tayari ana timu nyingine. So hapo katikati natamani kujua kitu gani ambacho kilifanya mwanzo walipogombana Chino na Marioo mkatoka kwa Marioo ambaye mwanzo ndo mlianza kufanya naye kazi mkaenda kwa Chino, and then tena this time imetokea mmerudi kwa Marioo, Chino ana timu yake nyingine. Pale katikati kitu gani ambacho kilifanya, kwa sababu mtu wa kwanza kufanya naye kazi alikuwa ni Marioo, then mkaenda kwa Chino. Baada ya kugombana na Marioo, sijajua Chino baada ya kugombana na Marioo nyinyi mkahama mkatoka kwa Marioo mkaenda kwa Chino na sio kubaki na Marioo ambaye mlianza naye.
Kiukweli sitaki kuficha ile swala, ila ukifuatilia binadamu lazima wakwaruzane katika maisha ya kawaida. So si tukasema kwa sababu hichi kitu ni kisha kutokea na ni mistake, na si wanaume tuliongea tukaweka sawa, na this time around pia kama kuna tatizo lolote basi tena haitakiwi tena tuonekane tumebase sehemu moja ili tena kuleta ile shida, ile picha ya mwanzo kama ulizungumzia. So tukasema whatever it happens, sisi ni lazima wote tukave. Kwa mfano tulisafiri na Marioo ndio, kuna Nairobi kufanya project kadhaa, lakini tulirudi moja kwa moja kwa Uncle tukafanya project zingine. Ndio ambazo hizo zimetoka zote, sisi tupo zote hizi tupo chini.
Kwa anko ambaye ni Chino.
Okay.
Okay.
Yani ile sasa sisi tumeona tu stand kwamba okay, hatutaki hichi.
Wakigombana ni wao.
Tunataka nataka twende hivi kwa sababu hii ni biashara.
Okay.
Yaani wakati wenyewe kuimba, sisi pia ni madansa. Sisi tuimbi.
Umesema unataka kuwa mkweli, bado hujatuambia ukweli. Nini kilitokea hapo?
Kwa sababu kipindi kile nataka kujua ni kwamba na kipindi kile wakati wamegombana Marioo na Chino na nyinyi mlikuwa mmegombana na Marioo, kwa sababu nakumbuka that time tulifanya interview na Marioo hapa, tukamuuliza kwamba ilikuwa mara yake ya kwanza kufanya kazi na Angel Nyigu. Ilikuwa ni ngoma gani ile ambayo alipromote sana Angel?
Hakuna matata.
Hakuna matata, I think.
Hakuna Matata, of
Hakuna
Hakuna matata,
course, yeah.
matata.
yes.
Kipindi hicho nyewe mlikuwa mko na Chino, Marioo akabidi amtumie Angel kwenye ku dance challenge na vitu kama hivyo.
Yes.
Kilileta maswali sana, na pale Marioo alisema kwamba ile kitu tuliambia Marioo alisema kwamba nilimpa nafasi Angel kutaka kuona kwamba naweza nikafanya kazi na mtu, I mean dancer yoyote, sio lazima wale wale. So that means kile kipindi na nyinyi mlikuwa na matatizo na Marioo, sio kwamba ilikuwa ni Marioo na Chino peke yao.
Hamna, nafikiri point ndio umeongea, alitaka kufanya hivyo kwa sababu pia ni mtu wa hivyo. Yani sio kwamba kila kazi ambayo sisi tukitoa malengo tunafanya, yeye mwenyewe ana target zake. Sometimes naweza kafanya mimi, sometimes anaweza akachika labda tofauti Kenya, anaweza akachike wapi. So nafikiri ile project mwenyewe alitaka kumaanisha kumpa yule kupitia ule muda ambao kile issue kwa inaendelea ambao hatupo.
Nyie hampo.
Lakini sio kwamba alishindwa kutucheki kufanya.
Na sio kwamba mlikuwa mmegombana na nyinyi.
Hapana. Tukugombana.
Okay.
Na kwa nini pia
Na
Mbona hamkufanya challenge yoyote? Kwa sababu ngoma yote hata kama nyinyi hamjafanya challenge, lakini lazima tu kuna video clip itaonekana mnacheza, lakini sikuwahi kuona mmecheza ile ngoma.
yes, mara nyingi sana sisi tunakuwa na lazima tukubali ukuaji. So sisi tunavyokuwa tunapenda kuishi katika system information. Kwa ile swala ya kumcheki direct yule akutugea information. Tukaona ile swala sasa haturuhusu.
Alipomcheki Angel Nyigu.
Lakini angetaka sisi tulifanye, it means kwamba
Lakini si chama kwamba mimi naweza nikasupport tu nikadance ngoma nikaposti kama ambavyo mmekuwa mnafanya kusapotiana.
sawa, lakini lazima unishirikishe.
Unajua Posh, shida iko hapa. Wakati mko katika hicho kipindi cha kwanza na Chino, wakati mko na Chino katika hicho kipindi cha kwanza, hamkusupport nyimbo zozote zile za Marioo.
Poshi anajaribu sana kuokwepa ukweli. Za Marioo, yes.
Lakini pia ikiwepo na hiyo Hakuna Matata. And this time baada ya kuwa mmerudi tena kwa Marioo, mlikuwa hamsupport nyimbo za Chino na hata za wasanii wengine. Hizi za kuanza kusupport wasanii wengine ni hapa katikati, sijui mmekaa tena mmeongea. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya issue ambayo tutakuja lakini ni baada ya hapa katikati tutaiongea hiyo issue.
Na ngoma ya Chino of course mmeisupport hapa katikati.
Kwa nini wakati mko na Chino hamkuwa mnafanya challenge zozote za Marioo?
Jamani, kitimoto
Alafu na wasanii mlikuwa mnachagua wachache wa kufanya nao. Na pia sasa hivi mko na Marioo hamkufanya project zozote zile za Chino na wala za wasanii wowote.
Na natamani niwasikie wote mkizungumzia hilo.
Embo nisaidie.
hatari leo.
Daddy Boy naona amekaa kimya, Papi naona amekaa anacheka pembeni.
Embo nisaidie.
Papi sogee.
Naomba nilisikie tena swali.
Huyu ndo aliwavuta wenzake huyu.
Nani huyo?
Posh
Naomba nilisikie tena swali.
Papi.
alipigiwa simu huyu. Posh.
Naomba nilisikie tena swali.
Ah, kumbe hata haupo hapa na sisi.
Naomba nilisikie tena swali tafadhali.
Hauko hapa kumbe
Wakati mko na Chino mlikuwa hamuonekani kusupport ngoma za Marioo.
Hakutegemea kama angejibu yeye.
Marioo, ikiwemo Hakuna Matata.
Yes, katika challenge. Na sasa hivi wakati mmekuwa mkifanya kazi na Marioo hapa katikati, kabla ya haya mabadiliko ya hizi wiki kama mbili hivi tatu nyuma, imeonekana mlikuwa hamfanyi challenge ya nyimbo zozote za msanii yoyote. Sasa
Okay.
Ndio maana nikauliza ni kwamba mlikuwa mmegombana.
watu wanahisi either Chino aliwakataza msapoti Marioo, na inaonekana baada ya kurudi kwa Marioo, Marioo naye kama akawakataza msimsupport Chino na wasanii wote.
Kiufupi
Nyosha maelezo.
sisi nanyosha.
Kuwa mkweli.
Cha kwanza, sisi huwa tunakaa sisi kama sisi tunapenda sana kuambiana ukweli, si ndio? Licha pia kuambiana ukweli, uwaga tunapanga sana mipango kazi. Umeona? Hivi vyote vinavyoongeleka hivi ni sisi hatujaweka kwenye media tukaongea kitu chochote.
Yeah.
Right?
Yeah.
Hakuna ugomvi bro. Hata kidogo.
Hakuna ugomvi kati yao.
Chochote.
Hakuna ugomvi
Kati yao au nyie?
Yani sio kati ya wale. Ni both of us tunajumlisha yote kwa sababu sisi ni bad nation.
Kwa nini hisia kama hizo zinakuja kwamba mkikaa huku hamsupport cha huku? Mimi nataka swali langu.
So what are you, not only that, what are you guys trying to prove?
Kama hamna ugomvi, okay, ana point, okay. Tuifanye hivi. Kama hamna ugomvi, kwa nini hamfanyi challenge?
Ndio maana tukasema kwa nini hivi vitu vina spread. Umeona eh? Tukasema acha tuweke mpango kazi ambayo hivi vitu vyote tutavifuta. Sawa, kwa sababu sometimes pia bro tunaingia gharama. Kucheza nyimbo ya mtu sio mchezo mkubwa wangu. Yeye mwenyewe pia inabidi kidogo kama kuna kitu fulani akitoe kiwe sawa kilinganisha na ile kazi ambayo
Kwa sasa hivi mnapata hicho kitu na ndio maana mnafanya nyimbo za
Maokoto.
uko sawa, iko sawa.
wasanii.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.